Ukiwa duniani hapa lazima uwe na vitu vitatu.
When you are here at the world, you must have three things.
Lazima uwe na Biblia.
You must have the Bible.
Hiyo ni katiba yetu ya mbinguni.
That is the constitution of heaven.
Ndio kitu cha kwanza kabisa.
That's the first thing.
Hata kama umeokoka lini, nunua Biblia ya karatasi.
Even if you have saved, buy the Bible papers, the hard copy.
Acha ya kwenye simu, ya karatasi.
Leave aside what you have in your phone, hard copy.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia.
The Bible.
Cha pili, lazima uwe na katiba ya nchi yako ya Tanzania.
Secondly, you must have the constitution of your country.
Lazima uwe nayo.
You must have it.
Ukisoma ndio inakupa haki zako.
If you read it, it's the one who gives you right.
Inakuonyesha wewe ni nani kwenye taifa.
It shows you who you are and where is your right.
Haki yako iko wapi? Namba tatu, lazima uwe na passport.
And thirdly, you must have a passport.
Wakati mwingine tumelemazwa na nchi zetu kuwa na amani sana.
Sometimes we are being lazy because of our countries.
Ukiwa na amani nyingi kwenye taifa na watu wamezoea, wanatulia tu.
When you have a lot of peace in the nation and people are used to, they just settle.
Kuna nchi huwezi kuishi bila passport.
There are countries you cannot live without a passport.
Ukizaliwa tu passport kitu cha kwanza,
When you are born, the first thing is a passport.
kwa sababu kinawaka wakati wowote.
Because any time it will burn.
Unaweza kukaa huko barabarani,
It might be on the road and it's already on fire.
kimewaka tayari, kurudi nyumbani huwezi, ni moja kwa moja airport au mpaka, yani unalenga mpaka uko wapi,
You cannot go back home. Straight you go to the airport. You just go straight where the border is.
unagonga unatoka.
You just stamp and you go.
Kukitulia ndio utarudi.
When you settle, then you will come.
Nchi zingine.
Other countries.
Tanzania tuna amani sana. Sasa amani yako isikufanye kuwa mjinga.
Tanzania will have peace. Now your peace should not make you lazy.
Amani yetu isitufanye kuwa waliozubaa.
Our peace should not make us lazy.
Unaishije bila passport?
How do you live without a passport?
Yesu Kristo anazaliwa tu, ni katoto kachanga kananyonya.
Jesus Christ he was born, was an infant still breastfeeding.
Mungu anamwambia Yusufu, kanaanza kuvuka mipaka kesho aka.
And God is telling Joseph, he will start to cross borders tomorrow.
Chukua mtoto, nenda naye nchi nyingine.
Take the child, go with him to another country.
Unaendaje bila passport?
How do you go without a passport?
Maana wanaotaka kumuua mtoto wanakuja, nenda nchi nyingine ukakae huko mpaka nitakapokuambia urudi.
For those who want to kill the child, they are coming. Go to another country. Stay there until I tell you to come back.
Ni kutoka, lazima uhame, lazima ufike sehemu.
It's Exodus. You must shift.
Sizungumzi kwamba ukivuka nchi lazima uhamie huko.
That when you cross country, you must shift from there.
Anza mipango inayoweza kufanya ufike nchi zingine.
Start the plans that will make you reach to another country.